Nafasi ya naibu katibu mkuu bara, nafasi hii imekuwa inashikiliwa na Comrade Lodrick Mpogolo. Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan atampangia majukumu mengine ndugu Lodrick Mpogolo Comrade, majukumu ya kitaifa, na hivyo basi nafasi yake inachukuliwa na Comrade Christina Mndeme ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Narudia tena, upishi wa viongozi kwenye chama chetu unatoka serikalini unaingia kwenye chama, unaenda kwenye chama unaingia serikalini. Kwa hiyo tunamkaribisha sana na tunamtakia kila laheri Comrade Christina Mndeme, ndiye naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amependekeza pia nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, kwa sababu kwa desturi ya chama chetu uchaguzi ni mwaka kesho. Uchaguzi huu ulikuwa kujaza tu nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama mnavyofahamu, makamu wa mwenyekiti Zanzibar Mzee Ali Mohamed Shein anaendelea na utumishi wake wa kiuongozi mpaka mwaka kesho, mwaka 2022. Hivyo basi mwenyekiti wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan imempendeza kwamba Comrade Abdalla Juma Sadala almaarufu Mabodi anaendelea kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Baada ya maelezo haya, ndugu wanahabari, ninawashukuru sana. Na mimi kwa kipekee kabisa tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na wanahabari, wasanii, masuala mazima yote yanayohusu kupeleka mbele itikadi, imani ya chama chetu, na isingekuwa rahisi kama isingekuwa ushirikiano wa 100% ambao mimi nimeupata wakati wote nikiwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana wanahabari wote kwa ujumla, wasanii wote wa Tanzania, na katika dhamana hii ya katibu wa itikadi na uenezi, mafunzo, utafiti, vyombo vya habari vya chama, sanaa, burudani na elimu inayokwenda pamoja na burudani yako chini ya dhamana ya katibu wa itikadi na uenezi. Niwaombe sana, nitoe rai, mtoe ushirikiano wa 100% kama mlionipatia mimi kwa ndugu yetu Comrade Shaka Hamdu Shaka ambaye sasa ndiye katibu wa NEC itikadi na uenezi. Asanteni sana, ninawatakia pia kazi njema na kila laheri, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.